Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Yes, hurigani mpenzi mtazamaji wa kipindi chako murwa kabisa cha MCL Sport. Leo ni siku ambayo unaweza kusema kwamba tutakuletea vitu vitamu na haswa ni kuhusiana na ligi daraja la kwanza. Tayari timu mbili zimeshapanda katika ligi kuu na msimu ujao tutaziona ligi kuu. Timu ya kwanza ambayo ilipanda ni Polisi Tanzania kutoka Moshi, wenzetu kule mikoa ya kaskazini huko, haswa maeneo ya Moshi, Kilimanjaro pale. Saa hizi ni shangwe tu, wakiwa na uhakika na msimu ujao katika uwanja wao wa ushirika wataziona Simba, Yanga na Azam na timu zingine pia. Lakini timu nyingine ambayo imepanda ni wenzetu wa kusini kule Lindi, wenzetu Namungo, nao wamepata nafasi hiyo ya kuweza kuwepo ligi kuu msimu ujao. Lakini pia baada ya hapo kutakuwa na playoff ya timu ambazo zitatafuta nafasi pia ya kuweza kucheza ligi kuu msimu ujao, na timu hizo Chazi ataelezea na atadadavua huo mchakato mzima utakuwaje. Mimi ni Tobias Sebastian, studioni sitakuwa peke yangu, nitakuwa na mwandishi mwenzangu Chaza Bela ambaye anaweza kusema ni Dr. wa FDL. Ataelezea kiundani kabisa mchakato unakuwaje na hizo timu zitakapopata nafasi kwenda kucheza ligi kuu. Chazi, karibu.
Asante sana.
Unaizungumzaje playoff na kwa jinsi timu zilivyokaa na timu ambazo zitoka ligi kuu kuja kucheza playoff?
Kimsingi kama ambavyo umefafanua vizuri zaidi kwamba timu mbili ambazo kila moja imeongoza kwenye kundi la ligi daraja la kwanza ambazo ni Namungo ambayo iliongoza kundi A pamoja na Polisi Tanzania ambayo iliongoza kundi B, zenyewe zimejihakikisha kupanda moja kwa moja kwenye ligi kuu kwa mujibu wa kanuni za ligi kuu msimu huu pamoja na ligi kuu ligi daraja la kwanza. Lakini kanuni hizo hizo zinaainisha kwamba ili kupatikana kwa timu nyingine ambazo zitaungana na zile timu ambazo zimeongoza kwenye makundi ya ligi daraja la kwanza, kutakuwa na mechi za mchujo, kwa lugha ya kigeni wanasema playoff. Mechi za mchujo zinachezaje? Mechi za mchujo zitahusisha timu ambazo zimeshika nafasi ya pili na tatu kwa kila kundi. Kwa maana hiyo kundi A la ligi, kulikuwa na makundi mawili ya ligi daraja la kwanza. Kuna kundi A ambayo tulisema kwamba Namungo ndo walipanda. Timu ambazo imeshika nafasi ya pili ilikuwa ni timu ya Mbeya Kwanza kutoka Mbeya, lakini pia kuna timu ya Mlale FC kutoka Ruvuma au Songea. Kwa hiyo hizi zenyewe zinaungana na timu zingine mbili kutoka kundi B ambazo zimeshika nafasi ya pili pamoja na ya tatu. Timu hizo ni zipi? Kuna Pamba ya kutoka Mwanza, lakini pia kuna timu ya Geita Gold kutoka kule mkoani Geita. Kwa maana hiyo sasa kutachezwa mechi baina ya hizi timu ambazo zimetoka ligi daraja la kwanza, hizi nne, ambako kutafuta timu mbili. Hizi timu mbili, Geita Gold atacheza dhidi ya Mlale JKT. Atacheza dhidi ya Mlale JKT. Mechi ya kwanza itachezwa Mei 15, tarehe 15 mwezi wa 5 kule Geita. Alafu baada ya hapo kutakuwa siku 7 baadaye kutakuwa na mchezo baina ya Geita ya Mlale pamoja na Geita Gold ambao utachezwa mkoani Ruvuma kule Songea. Kwa hiyo mshindi wa mechi hii atakutana na timu itakayoshika nafasi ya 18 kwenye ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo baada ya mshindi wa mechi hiyo sasa, yani mshindi wa Geita Gold dhidi ya Mlale, yani mshindi wa jumla atacheza na timu itakayoshika nafasi ya 18 kwenye ligi kuu. Kwa hiyo mshindi wa hiyo wa jumla sasa wa hizo mechi ndio anapata nafasi ya kucheza ligi kuu. Kwa hiyo inawezekana na hali kadhalika pia ipo katika hizo upande mwingine kwamba Pamba Mbeya Kwanza Pamba ataialika Mbeya Kwanza, mechi itachezwa Mwanza, watarudiana kule Mbeya kwenye uwanja wa Sokoine. Mshindi wa mechi kati ya Pamba wa jumla kati ya Pamba na Mbeya Kwanza atakutana na timu itakayoshika nafasi ya 18, 17 kwenye ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo sasa baada ya hapo ndio zitapatikana timu mbili. Kwa hiyo inawezekana timu mbili za ligi kuu zikatetea nafasi yao na zikabaki ligi kuu, au inawezekana timu mbili za ligi daraja la kwanza zikazitoa timu zile katika za ligi kuu katika mechi za mchujo zikaenda kucheza ligi kuu. Kwa hiyo hata katika timu za kushuka, Kiluvya tumeona tayari imeshashuka kwenye kundi A, lakini kwenye kundi B Mgambo imeshashuka. Lakini kuna timu za AFC, kuna timu za Ashanti zenyewe zitacheza dhidi ya timu za ligi daraja la pili mechi za mchujo kupata timu ambazo zitakuwepo ligi daraja la kwanza msimu ujao. Kwa hiyo inawezekana Ashanti na AFC zikapigania nafasi pamoja na Trust Camp pamoja na timu nyingine ya ligi ya kundi B. Kwa hiyo inawezekana zenyewe na Dar City. Kwa hiyo inawezekana hizi timu zikapigania nafasi zikabaki kwenye ligi daraja la kwanza, au zinawezekana zikashindwa kupigania nafasi zikashuka zikaenda kwenye ligi daraja la pili. Kwa hiyo huo ndio utaratibu wa mechi za mchujo au ma playoff msimu huu zitakapokuwa.
Lakini mchakato unaozungumzia sasa, huu mchakato wa timu ambazo zinatoka ligi daraja la kwanza kwenda kucheza playoff against timu ambazo zinatoka ligi kuu, lakini pia timu ambazo zinatoka SDL kwa maana ligi daraja ya pili kwenda kucheza playoff na timu ambazo zinatoka ligi daraja la kwanza.
Ni utaratibu ambao uko kikanuni. Kanuni zinaandaliwa mwanzoni mwa msimu, si kwamba watu walikurupuka kuzitaja, kuziweka, yani kuzisema kwamba tukisema kitu kama hichi kitatokea baada ya ligi kuanza. Ni kwamba kitu ambacho kilishaandaliwa tangu mwanzo. Kwa hiyo ni kitu ambacho hata timu zenyewe zilikuwa zinafahamu. Ingawa ushauri wangu ni kwamba kwa msimu ujao mechi za mchujo zihusishe madaraja husika kama ambavyo ligi ya Uingereza wanafanya, kwamba timu tatu za ligi kuu ya Uingereza zinashuka moja kwa moja pasina kucheza playoff dhidi ya timu za ligi daraja la kwanza. Lakini timu za ligi daraja la kwanza zenyewe zilizoshika zile nafasi ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba zenyewe zinacheza playoff kutafuta nafasi moja kwa timu itakayoungana na timu zingine mbili ambazo zimepanda ligi kuu. Kwa sababu ukisema timu za ligi daraja la kwanza zicheze na timu za ligi kuu, maana yake inakuwa ni kama ni kutotengeneza mazingira ya haki. Ni sawa sana unaposema kuna ukuta umewekwa mrefu, alafu kuna mtu mrefu na mtu mfupi, alafu unasema usawa baina ya watu unawekea stuli zenye urefu sawa, alafu unaambia wapande kwenye zile stuli ili waweze kutazama kinachoendelea kwenye upande wa pili wa ukuta. Maana yake unamnufaisha zaidi mtu mrefu. Maana usawa, huyu ambaye ni mfupi basi chukua ile stuli ya yule mtu mrefu muongezee kwenye stuli yake ili angalau wawe sawa waweze kuona kila kinachoendelea. Kwa hiyo ni jambo zuri kucheza playoff kwa sababu inaongeza ushindani na hamasa kwenye ligi na pia hata maandalizi ya timu inakuwa ni mazuri na inawajenga wachezaji. Lakini tunafahamu ligi daraja la kwanza haina wadhamini. Na timu za ligi daraja la kwanza zinacheza mzunguko wa kwanza mechi 12, mzunguko wa kwanza mechi 11, mechi 22. Sasa kwa timu ambazo hazina udhamini zinaendeshwa kwa mifuko ya watu, unapozipambanisha na timu za ligi kuu, kwa sababu hii inafanya timu za ligi kuu zenyewe, kuna timu inaamini kwamba ikipiga hesabu zake za ligi kuu inaona haipo katika hali nzuri. Kwa hiyo inaweza ikajihifadhi zile hela ambazo wanazipata kwenye udhamini labda wa television, wa runinga pamoja na mdhamini mwingine wa ziada, akajihifadhi zile hela ili asicheze tu hii mechi mbili za nyumbani na ugenini za playoff dhidi ya timu ya ligi daraja la kwanza akanufaika. Kwa hiyo kama timu ya ligi kuu inashuka, ni ishuke tu moja kwa moja, hakuna haja ya kuipa favor nyingine. Lakini kwa upande wa ligi daraja la kwanza au hata ligi daraja la pili, wacheze tu mechi zao za playoff kutafuta timu ambazo zitapanda.
Huyo ni Charles Abel akielezea mchakato mzima ulivyo wa timu ambazo zitapanda kutoka ligi daraja ya kwanza baada ya zile mbili ambazo ziliongoza makundi kwa maana Namungo dhidi ya Polisi Tanzania na zile ambazo zilishika nafasi ya pili pamoja na tatu kuja kucheza na timu ambayo imeshika nafasi ya 17, 18 katika ligi kuu, na mshindi hapo ndio atapatikana timu ambazo zitaenda kucheza ligi kuu msimu ujao. Zinaweza zile za ligi kuu zikarudi ligi kuu au zinaweza zile za ligi daraja la kwanza zikaenda, kwa maana hiyo zikapatikana timu nne kutoka ligi daraja la kwanza kwenda kupanda ligi kuu. Mimi ni Tobias Sebastian, studioni sikuwa peke yangu, nilikuwa na Charles Abel akielezea mchakato mzima utakavyofanyika na jinsi timu zitakavyopatikana. Mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa kipindi kingine. Endelea kufuatilia au usiache kutufuatilia sisi Mwananchi Communications ambao tunazalisha magazeti matatu: Mwanaspoti, Mwananchi pamoja na Thecitizen. Ciao.
Subscribe MCL Digital.